Kitengo cha uthibitishaji huduma ya mifumo ya ubora, ukiacha huduma zinazotolewa za uthibitishaji wa bidhaa, kitengo hiki kinatoa huduma ya uthibitishaji wa mifumo ya ubora kutokana na viwango vya kimataifa, yaani ISO standards. Huduma zinazotolewa ni uthibitishaji wa mifumo ya ubora kwa maeneo tofauti tofauti. Maeneo ambayo tunaweza kuthibitisha ubora huo ni maeneo ambayo ni ya usimamizi wa ubora kwa ujumla wake, ambayo ni ISO 9001. Huduma hii ya mifumo ya kuthibitisha ubora katika eneo hili linaweza likatumika kwa sekta zozote ambazo ni sekta za umma, sekta binafsi, viwanda na wazalishaji. Mfumo mwingine ni mfumo wa usimamizi wa usalama wa chakula, yaani ISO 20002 pamoja na HACCP. Mfumo huu ni hususan kwa wazalishaji, wasambazaji na wauzaji wa bidhaa za chakula. Mfumo mwingine ni mfumo wa usimamizi wa mazingira. Mfumo wa usimamizi wa mazingira ni kwa kiwango cha namba ISO 14001. Mfumo huu una umuhimu wa kusimamia usimamizi wa mazingira, kwani tunajua kwa namna moja au nyingine tunaacha athari katika mazingira kwenye uzalishaji na utoaji wa huduma zetu. Mfumo mwingine ni mfumo wa usalama mahala pa kazi, yaani ISO 45001. Hii inahusisha taasisi, sekta, wazalishaji, makampuni yote, kwani tunafahamu umuhimu wa wafanyakazi na usalama wao katika maeneo ya kazi. Mfumo mwingine ni mfumo wa ubora wa elimu katika taasisi zetu za elimu kwa kiwango namba ISO 20001. Huduma hii ni kwa elimu, sekta za elimu zote kuanzia mashule mpaka vyuo. Hii ni muhimu kututambulisha kwamba huduma hii inakuwa inasimamia ubora na kujali maslahi ya wafanyakazi, walimu, wanafunzi wote kwa kuzingatia wale wenye mahitaji muhimu ambayo kwa Kiingereza tunaita special education needs. Mfumo mwingine ni mfumo wa usimamizi wa nyaraka zetu ambazo ni kwa kiwango namba ISO 27001. Mfumo huu ni kuhakikisha usalama wa nyaraka zetu. Kazi hizi zote zinafanywa na kitengo cha huduma, kitengo kinachotoa huduma ya usimamizi wa mifumo, kwa kuwa kitengo hiki kimepatiwa ithibati, kimehakikiwa na kupatiwa ithibati na shirika la kimataifa la Kusini mwa Afrika linalotoa ithibati, yaani SADCAS. Ithibati ni umahiri katika kuthibitisha mifumo. Hivyo inapelekea anayepatiwa huduma hii kuwa na uhakika na kutambulika duniani kote kwamba amepewa huduma hii. Tukija kwenye faida za kuthibitisha mifumo. Faida ambazo zinapatikana katika kuthibitisha mifumo ni kuwa na uthabiti katika kutoa huduma zetu pamoja na uzalishaji. Kwa Kiingereza tunasema consistency. Ukiwa umethibitisha mfumo utakuwa na huduma ambayo inaendana kwa wakati wote, sio kwamba wakati huu unaweza kutoa huduma hii na baadaye huduma hii ikabadilika. Lakini lingine linatupa uhakika na kuaminiwa na wateja wetu kwamba huduma hii ina mfumo wa uthabiti. Faida nyingine ni kuweza kupata masoko ndani na nje ya nchi, kwa sababu huduma tutakazo kuzitoa pamoja na uzalishaji utakuwa umethibitiwa na mifumo ya ubora.
Usajili wa bidhaa na majengo ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria ya viwango ya mwaka 2009, sheria namba 2, lakini sheria hiyo ambayo imefanyiwa mabadiliko katika sheria ya fedha ya mwaka 2019. Hivyo hili ni takwa la kisheria ambalo linamhitaji mfanyabiashara yoyote yule, mzalishaji, aweze kusajili bidhaa zake, lakini pia kusajili na majengo. Sheria hii inasema kwamba mtu yoyote yule haruhusiwi kuzalisha, haruhusiwi kuingiza bidhaa ya chakula au kipodozi ndani ya nchi, wala kusambaza wala kuuza kama bidhaa hiyo haijasajiliwa na TBS. Lakini pia inazungumza kwamba mtu yeyote yule haruhusiwi kuweza kuuza, kusambaza au kuhifadhi chakula au kipodozi chochote katika jengo ambalo halijasajiliwa na TBS. Hivyo usajili unafanyika ili kuweza kulinda afya ya umma, na majengo pia yanasajiliwa ili kuhakikisha kwamba bidhaa za vipodozi pamoja na bidhaa za vyakula haziathiriwi na mazingira ambayo vinatunzwa kwayo. Kwa namna hiyo tunakagua majengo ili kujiridhisha kwamba majengo yanastahili au yanafaa zaidi, yana mazingira ambayo ni wezeshi, ambayo hayasababishi kuharibika kwa ubora pamoja na usalama wa bidhaa zenyewe. Kitengo hiki cha usajili wa bidhaa pamoja na majengo kinahusika zaidi na kusajili bidhaa zote za chakula na vipodozi ambazo zinazalishwa kutoka nje ya nchi, zinaingizwa ndani ya nchi. Lakini ule usajili ambao unafanyika kwa bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi unafanyika kupitia kitu tunakiita product certification. Tunapokuwa tumefanya product certification, maana ya kuwapatia leseni wale wazalishaji wa ndani, moja kwa moja wanakuwa wamesajiliwa kupitia huo utaratibu. Na kwa wale ambao wanaingiza bidhaa zao za vipodozi pamoja na chakula kutoka nje ya nchi, wanatakiwa kuweza kuvisajili, na utaratibu wa kusajili vyakula hivi pamoja na vipodozi unafanyika kupitia mfumo wa online, mfumo wa online wa TBS ambao unaitwa OAS. Kwa hiyo ili mtu aweze kusajili bidhaa zake, anatakiwa kujisajili kupitia mfumo huo, ambapo ataingia katika website ya TBS www.tbs.go.tz na ataingia kwenye sehemu ambayo inasema huduma za mtandaoni, e-services. Hapo atakutana na sehemu ambayo atatakiwa kuweza kujisajili yeye mwenyewe. Atatengeneza account, ambapo kwenye hiyo account atajisajili kwa kuingiza jina lake, lakini baadaye atatengeneza password na atakuwa amepewa user account kwenye eneo hilo. Na akishapewa user account, basi hapa anaweza kaanza kufanya maombi ya kusajili bidhaa zake. Na ili aweze kufanya maombi ya kusajili bidhaa zake, anahitaji kuwa na vitu kadhaa. Kwa mfano, anahitaji kuwa na leseni ya biashara, anahitaji kuwa na TIN namba, baadaye atahitaji kuwa na vitu vya kuambatanisha kwenye bidhaa anayoiomba. Mathalan, anatakiwa kuwa na lebo ya bidhaa yenyewe anayoiomba. Kama ni chakula, ataambatanisha lebo ya hiyo chakula anachokiomba. Kama ni kipodozi pia ataambatanisha lebo ya hicho anachokiomba, ataambatanisha pia leseni ya biashara. Kwa hiyo visipokuwa vimedhibitiwa, kwa maana kudhibitisha ubora wake, kudhibitisha usalama wake, vitakuwa na athari kubwa sana kwenye afya za watu, ambayo inaweza ikapelekea kifo pamoja na magonjwa mengine. Hivyo jukumu la TBS ni kuhakikisha bidhaa zote zinazoingia lazima zimekidhi hayo matakwa. Iwapo mwananchi atanunua ambavyo havijathibitishwa, anaweza kukutana na madhara ya kiafya, lakini pia mwananchi au mlaji yeyote yule anapokwenda sokoni anatakiwa kuweza kuangalia kama bidhaa hii ina nembo ya ubora ya TBS.